Sisi tulianza kesi. Sasa nikaona na bishara la serikali na mimi ni out of ni mambo yangu, so that nikaona wacha sasa tutembee na hii kesi. Tulianza kesi. Sasa ile kesi ilianza, unasikia huyu anasema alikuwa na washahidi kama 20. Washahidi hata kitu wanajua ngo.
Wote.
Unasikia huyu anasema hivi, huyu mwingine anasema hivi,
Walikuanga na information ina contradict each other.
Si ndio? Sasa kwa sababu hakuna mtu alikuwa pale, si ni watu wa kutafutwa ndio nifungwe. Sasa nikauliza jaji, unataka kuniambia my lord, kusema ukweli hawa watu wanatoa ushahidi hapa walikuwa pale kwa kitendo ikitendeka? Kwa sababu wangekuwa pale, huyu angesema tofauti na huyu, kwa sababu alikuwa pale wote pamoja. Kwa sababu huyu anasema hapana, mimi nilikuona ukipiga ule, hapana, mimi nilikukuta umelala. Eh? Haya, mwingine anasema hapana, sisi hata saa ile uliamka, sisi tulikuwa hapo.
So kuna wenye wanasema walikuona ukipiga huyo. Kuna wengine wanasema
Iko mwenye ule sasa anasema ni ule mtu ule mtu ule wa Ruiru yule.
ule sasa first witness.
Huo ndio anasema tu peke yake aliniona nikipiga.
Alikuona.
Jaji anataka tu hivyo.
But hawa wengine wanasema walikupata wewe umelala na yeye amelala.
Hawa wengine wanasema walikuta wamelala. Na ule mwingine amelala step ingine. Na ile kitu inapigana ni kasaizi kachuma saizi hii. Ule anasema mimi ndio nilikuwa napiga na huyu na nilikuwa na watu wengine, mimi majambazi wangu wakatoroka, mimi nikashindwa na kutoroka. Wanaulizwa na jaji, na huyu alipigwa na nani? Ati alipigwa na hawa walikuwa nao. Jaji anauliza, mnajua venye mnasema? Akasema sisi hakuna mtu aligusa huyu jamaa, na kweli hakuna mtu alinigusa.
Sasa hawa wenye wanasema ni
Sasa yule anagongwa hawa wako kwa scene wanasema huyu tulikuta kama amepigwa. Naye ule anasema hapana, wale tulikuwa nao ndio walinipiga, alafu wakatoroka. Mimi nakoboa watu tupige ule, na bado wale watu nakoboa mimi wanipi.
Alafu hawa wanakupiga.
Wakasema mmoja anasema pale nilikuwa napigia huyo kuna kona. Nikauliza jaji, kwa reli inakuwa almost 50 feet hivi na hakuna nyumba inajengwa hapo, either palimwe, lakini hakuna nyumba inaweza jengwa wapi hapo.
Hapo.
Nikaambia jaji, mimi ningekuomba tu kitu moja, twende pale kwa scene, uende uangalie hiyo distance watu wao wanasema na kuko na kona. Nikamuuliza, unajua maana ya kona ni kusema nini? Ni pahali hivi, kwa hivyo huwezi kuona kitu inatendeka upande gani, upande ule.
Na leri haiwezi piga kona.
Na kwa reli hakuna pahali kuna kona. Tukabishana tukabishana, akasema hapana. Ule anasema ule basi ule unanishika. Mimi nilimuona nikiwa 50 feet akipiga huyu. Akaulizwa ulikuwa namuona na nini? Ati after alimilikwa na tochi hivi ndio niliona ni yeye alikuwa anampiga. Ati kwa sababu giza ilikuwa tororo. Giza ilikuwa imeshikana mbaya.